Sio adhabu ya kumkomoa mtoto wako. Unammwagia maji ya maharage anaungua, alafu inakuwaje? Akishakuwa mlemavu wa ngozi, wewe unapata nini? Anachukua kipande kimoja cha nyama, unamvunja mkono, anakuwa mlemavu wa mkono. Kisha wewe unapata nini? Amekula kiporo cha mdogo wake, unamkata kidole. Adhabu hii inafanana na thamani ya mchele uliopika ubwabwa kwa ajili ya kiporo. Ni adhabu ambazo ni za ukatili mkubwa sana unafanyika katika jamii yetu. Lakini mtoto anachelewa nyumbani, badala ya kumwambia madhara ya kuchelewa nyumbani na ukamwadhibu adhabu ambayo inafanana na kosa, unamwambia lala huko huko. Analala vibarazani, anakutana na vibaka msosi, anakutana na panyarodi, wana impress, wanamjengea ujasiri wa kulala mtaani siku 2, 3, 4, 5. Siku akirudi nyumbani hatakuwa yule wa mwanzo. Ni ukatili wa kijinga sana ambao unatusababisha tupoteze malezi bora ya watoto wetu na kutengeneza jamii ambayo haina mwelekeo kabisa. Na saa nyingine unamwambia hapa kwangu hauli, kama hali kwako akale wapi? Unatutengenezea jamii ya watoto wanaokwenda kuombaomba mitaani, wewe kwa hasira zako za siku moja. Na mnipigie makofi, nimewaambia ukweli. Tubadilishe hivi vitu. Kwa hiyo tunapozungumzia ukatili wa watoto, ni yale yote ambayo hayapendezi tunayowafanyia watoto wetu nyumbani.
Kwa miaka minne shirika la UCODE lilikuwa likifanya katika manispaa ya Ubungo na tumeweza kujenga vyumba vinne vya madarasa ya awali katika shule nne ambazo ni shule ya msingi Kibwegere, shule ya msingi Goba, shule ya msingi Maramba Mawili na leo tunakabidhi hapa shule ya msingi Kiluvya. Madarasa haya ni kwa ajili ya wanafunzi wa awali kwa kuwa tunaamini msingi wa elimu unaanzia katika hatua hii. Madarasa haya yamejengwa kwa kiwango stahiki kwa kushirikiana na uongozi wa shule na jamii pamoja na wainjinia wa manispaa ya Ubungo. Kwa ujumla madarasa yote manne yamegharimu shilingi za Kitanzania milioni 113,340,204. Thamani na tumeweka thamani za gharama ya jumla ya shilingi milioni 22,451,500 ambazo ni madawati 120, viti vya walimu 24, meza 12. Leo hii tunakabidhi madarasa darasa moja, madawati 30, viti 12 na meza 3 katika shule hii.
Ni taaluma. Shule yetu kwa upande wa taaluma iko vizuri sana. Kwa miaka mitatu mfululizo imefaulisha vizuri wanafunzi wa darasa la saba katika mtihani wa taifa. Mwaka 2019 ufaulu ulikuwa asilimia 95.5, mwaka 2020 ufaulu asilimia 91, na mwaka 2021 ufaulu ulipanda hadi asilimia 96.2. Tuna matarajio makubwa kwa mwaka huu ufaulu uwe asilimia 99. Kutokana na mafunzo ya UCODE.